Mzabibu ulio mzuri, imekuwaje umebadilika? Kila wakati akinitazama tabia yangu fulani, maana najidai nimejificha hapa, hakuna lolote, mzee wa kanisa hanioni, mchungaji wangu hanioni, wala kiongozi wala shemasi hanioni. Bwana anasema nilikupanda kwa makusudi. Kwa maana nyingine, nimekuweka kwenye ulimwengu huu, kila aliyekata tamaa akikutazama aseme kwa dada huyu ninaona sura ya Mungu. Labda huenda hapo hamjanielewa vizuri watu wa Mungu. Yaani kwa maana nyingine Bwana anasema hivi, kila wakati unapokuwa kwenye kundi la watu, ni kweli natamani jopo la watu, watu 50 40 waliokuzunguka wanakusikiliza, hapo ndipo mimi Mungu nataka nionekane sura yangu.
Amen.
Haleluya. Kwenye maharusi, kwenye maukumbi, Bwana anasema hapo ndipo ninapotaka nionekane sura yangu, kwenye haya maukumbi, kwenye hizi maharusi, kwenye wakati, kwenye misiba, kule sokoni, ujirani wangu, maisha yangu na familia. Bwana anasema nilikupanda, hapo ndipo ninapotaka sura yangu, nakala yangu, mimi Mungu ndivyo nilivyo, niwakilishwe na wewe.
Amen.
Lakini wakati fulani tunakuwa hali fulani ambayo tunajizima data. Bwana Yesu asifiwe. Ase ulimwengu huu ukiutazama unasema haya mambo yalivyokuwa matamu. Sikiliza nikwambie, ukiishi maisha matakatifu, nikiishi maisha matakatifu, hivi ni vionjo. Huo utakatifu wa Bwana ukiwa na wewe, hivi ni vionjo, ni raha fulani tunayokutana nayo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, Bwana anachotaka kwenye kambi hili ni kwamba wewe kusudia kuwa mtakatifu kila uenda. Hatua moja ukipiga kishindo chake kiseme mtakatifu, mtakatifu. Ndivyo Bwana nilivyo. Mbinguni kuna furaha, mbingu zinasema kweli, hata hatua ya mtu wangu huyu anatembea kwa utakatifu wa Bwana. Jana nikasema utapewa majina katika ulimwengu huu. Utaitwa mchungaji, utaitwa shemasi, utaitwa mwinjilisti, utaitwa mchungaji, yaani majina mazuri matakatifu. Ukiona hayo yanakujilia, mwambie Bwana nakushukuru, nimefika ngazi, nimemaliza ngazi hii, nipandishe ngazi ya pili. Jinsi unavyokuwa mtakatifu kwa kukataa dhambi. Unajua Mungu hana shirika na dhambi, na ndivyo tunavyotengwa na uso wa Bwana. Dhambi, dhambi, dhambi ni kitu ambacho Bwana anachokichukia kwenye maisha yetu, na ndio kusudi mfumo wetu wa kanisa, kila mwaka tunakuwa na kambi, tunakula, tunakunywa, tunalishwa hapa kwenye kambi, kwa sababu tunapaswa turudi kwenye utakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ile sanduku pale, kile kiboksi pale ni kwa ajili ya maombi. Andika ombi lako la kwamba Bwana nataka niwe mtakatifu. Sikiliza nikwambie, mimi nazunguka hii Tanzania, hata mchungaji wangu anajua. Natembea kweli kweli hii Tanzania. Juzi nimetembea mikoa 9 bila kurudi nyumbani. Ninakutana na vitu kwenye familia za watu. Hapo ndipo mchungaji pastor, hapo ndipo tunaona utakatifu wa Bwana umekwisha kwenye familia. Baadhi familia zetu tunaona utakatifu wa Bwana unakwisha. Tunakutana na vitu vikubwa. Sikiliza niwaambie, mnajua mpaka sasa shetani anatuingilia. Kuna Waadventista wa Sabato wana mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi tulivyomwacha Bwana. Kuna vitu vinaingia, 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 vinaingia kwa umakini. Shetani yuko makini sana. Tunapomwacha Mungu kidogo tu, kuna vitu vinaingia kwenye familia. Alafu baadaye unakuja mchungaji, unajua sielewi, mwinjilisti huku nyumbani, unajua watoto wangu mara sijui ana. Sikiliza nikwambie, ukija kutazama kuna mahali umemwacha Bwana utakatifu wake ukasema sio sehemu yako. Shetani naye anatumia nafasi hiyo hiyo kwa umakini vizuri, anakutoa kwenye mwelekeo. Akikaa kwenye ile nafasi kwenye familia, kumtoa yule jamaa pale ili Kristo akae pale. Niwaambie watu wa Mungu, ufunge mkanda vizuri kwenye maombi. Maombi ndio chakula cha Mkristo kinachompeleka zaidi connection yake na Mungu. Bwana awabariki sana. Muwe na asubuhi njema, na Mungu azidi kuwatia nguvu. Na asubuhi hii Mungu azidi kuwatia nguvu.